Ukraine, kaburi la silaha za watu wa Magharibi. Pamoja na kuwa Urusi imeendelea kuziteketeza hizi silaha, lakini bado watu wa Magharibi hawajaacha bado kumpa silaha Volodymyr Zelensky, na bado vita vinaendelea. Wanaendelea kusapoti huku wakijua kabisa kuwa hivi vita Zelensky there is no way anaweza akashinda. Na sasa, maana hizi ni current news, nakupa habari za hivi punde ambazo kimsingi ni kuwa bado kipigo kinaendelea. Askari wa Ukraine wanaendelea kufa katika uwanja wa kivita, hususan kwenye mkoa wa Kharkiv. Kharkiv ambapo tunaongea masaa 24 yaliyopita askari zaidi ya 200 wa Ukraine wameuliwa na wengine wamejeruhiwa. Na askari wengine wanasema kabisa hata kabla askari hawa wa Ukraine hawajafyatua hata risasi moja, tayari wanakuwa wameshakamatwa. Na ndio maana vikosi vya Urusi vinawaambia aidha kusarenda au mpigwe risasi mfe. Wabishi wanaoamua kupambana basi ndio hivyo, wanapigwa risasi wanakufa. Ni kwa sababu ya uzoefu ambao vikosi vya Urusi vinao kwenye uwanja wa vita, tofauti kabisa na Ukraine, kwa sababu Ukraine, kumbukeni, wanajeshi wengi waliishia huko vitani. Na tunaposema hivi inaonekana kama wakati mwingine labda tunaipendelea Urusi, lakini sio kweli, ndio uhalisia wenyewe wa mambo namna yalivyo katika uwanja wa vita. Na mnakumbuka tangu mwanzo, ndugu zanguni, hadi tumeanza kuchambua mgogoro, watu wengi wakawa wanasema hamna, nyinyi hamuelewi kitu, na Urusi anaenda kupigwa vibaya mno, Marekani si, lakini ni kwa sababu watu walikuwa hawaijui Urusi. Ndio maana tumefanya kazi hiyo hapa ya kuweza kukuelewesha. Hata Warusi wenyewe inabidi watulipe sasa. Maana kwa kweli tumefanya hiyo kazi kubwa sana kuweza kuelewesha watu ni namna gani nguvu ya Urusi ilivyo kuanzia kwenye historia mpaka hivi sasa. Na sasa ni silaha hizi za taifa la Ufaransa ambao na wao Wafaransa wamekuwa wakisapoti sana Ukraine. Kumbukeni, Mfaransa binafsi tu ana migogoro na Urusi ni kwa sababu ya makoloni ambayo amenyang'anywa katika bara la Afrika. Kumbuka Burkina Faso, kumbuka Mali, kumbuka Niger na mataifa mengine. Taifa kama Senegal na wao wamewapiga chini Wafaransa. Mataifa kama Chad na wao wameondoa kambi za kijeshi za Ufaransa na wanaendelea kupambana na makundi ya kigaidi wao wenyewe. Na makundi haya ya kigaidi ambayo yamekuwa yakisumbua hiyo Afrika Magharibi ni kuhalalisha uwepo wa vikosi vya Ufaransa kwenye huo ukanda wa Afrika Magharibi. Ndio maana wako pale. Ndio maana wanaendelea kupambana pale. Ndio maana unaona vikosi vya Ufaransa viko hiyo Afrika Magharibi, na wao wakisema kuwa tunapambana na magaidi, lakini ni magaidi gani ambao hamwezi kuwamaliza? Alafu ugaidi unaendelea kukua kila kunapoitwa leo, kwa sababu ni njia mojawapo wanayoitumia watu wa Magharibi kuendelea kuhalalisha uwepo wao katika mataifa ya Afrika. Ndio maana unaona bado wako pale, lakini bado ugaidi ndio unaendelea kupamba moto. Kwa hiyo ikabidi sasa wale wenye nia ya dhati, nia ya kweli kutokea ndani ya kupambana na haya makundi ya manyang'au, watu sasa kama Burkina Faso, watu sasa kama Mali, watu kama Niger, sasa huku upande wa Chad pia, upande wa Senegal wameondoa nini? Wameondoa vikosi hivi vya Ufaransa. Hawa watu wote wamekuwa influenced na Urusi. Na ndio maana sasa, kwa sababu kuwaondoa Wafaransa maana yake umeondoa maslahi ya Mfaransa ndani ya haya mataifa na mapinduzi pia yaliyofanyika huko Afrika Magharibi. Ila ni nani anayewatia moyo hawa watu wa Afrika Magharibi? Sio wengine isipokuwa ni Vladimir Putin. Kwa ndio maana unakuta sasa kisasi cha Mfaransa Ufaransa kinakuwa ni kikubwa zaidi kiasi kwamba inabidi awasapoti sasa upande wa pili wa Ukraine, awape silaha nyingi sana kwa ajili ya kupigana na Urusi, ili kama kwa namna hiyo aweze kulipa kisasi kwa namna hiyo, kwa sababu walikuwa wanaamini Urusi inaweza ikaanguka, na ikianguka Urusi manake huko Afrika Magharibi ushawishi wao utakuwa sio mkubwa sana kivile. Kwa hiyo tufanye nini? Inabidi tumsapoti sana Zelensky silaha ili aendelee kupambana na Urusi. Lakini bila kujua Urusi ni lidude likubwa. There is no way Ukraine anaweza aka survive mbele ya Urusi kwa sababu ya Urusi namna ambavyo ni super power, naweza kusema hivi. Na ukumbuke wakati huo Ukraine ni support anayoipata kutoka kwenye mataifa haya ya magharibi au kutokea mataifa ya Umoja wa Ulaya pamoja na NATO, na Marekani naye pia yuko pale akisapoti hizi silaha, akimsapoti Volodymyr Zelensky. Kwa hiyo haya sasa ndio yaliyopelekea sasa pia na Ufaransa na yeye akafanya hivyo. Mnakumbuka wakati fulani Ufaransa ndiye aliyetoa wazo, kulikuwa na kikao huko Ufaransa, huko Paris, akatoa wazo kuwa wapeleke vikosi vya kuilinda Ukraine ndani ya pale Ukraine yenyewe, hapo ndani ya Ukraine wapeleke vikosi vya kuilinda Ukraine dhidi ya uvamizi wowote wa wageni. Na Putin akasema kuwa mkipeleka hivi vikosi, mimi nitachukulia moja kwa moja nyinyi mme compromise Urusi. Kwa hiyo mimi sintaacha kuchukua hatua. Haya yote yanaongelewa na Ufaransa ni kwa sababu ya maslahi yake huku nini Afrika. Na sasa hivi Ufaransa imeshuka. Kumbuka hivi, imeshuka kiuchumi Ufaransa kwa sababu tu ya kile ambacho sasa kimetokea huku Afrika. Sasa ni kwamba silaha hizi ambazo zimepelekwa ndani ya Ukraine za Ufaransa zimekuwa zikikaangwa vibaya mno. Na hata hii habari ninayokuambia, magari ya kijeshi ambayo ya Ukraine yamepewa na Ufaransa, magari haya yamekuwa yakikaangwa vibaya mno na makombora ambayo ni makombora ya Iskander, kuna makombora ya Kalibr, kuna makombora ya Kinzhal pamoja na drones. Na drones sasa hivi kwa Urusi, drones za Urusi zinafanya vizuri sana ndani ya Ukraine, mpaka unashangaa ili limekuwaje kuwaje, au haya mambo yako namna gani? Lakini yote ni kwa sababu ya msaada mkubwa kutokea Iran. Kwa hiyo ndio maana watu wasema Urusi naye inabidi afikirie sana kuhusiana na Iran, kwa sababu kuna taarifa ambayo inadai kuwa Iran alikuwa anapitisha silaha kwenda kwenye yale makundi ambayo kwa mujibu wa watu wa magharibi wanaita makundi ya kinyang'au, lakini sio kweli, kwa sababu ni makundi ya ukombozi. Isipokuwa tu sasa ukiingilia maslahi yao, mwisho wa siku wewe wanakuweka kuwa basi wewe ni nyang'au. Makundi haya ni kama vile kundi hili la Yemen pale ambalo ni kundi la Wahuthi, na kundi la Hezbollah la Lebanon, kundi la Hamas kutokea Gaza. Maana hawa ni washirika wazuri sana wa Iran, na silaha zilikuwa zinapitia Syria. Na wakati wa utawala ambapo alikuwepo Bashar al-Assad, wanasema Israeli ilienda kuongea na Urusi kwamba waruhusu Israeli iweze kuishambulia Syria kwa ajili ya kudhibiti mahali ambako silaha zile zinapita. Wanasema Urusi iliruhusu hilo jambo, lakini Urusi tu akawaambia Israeli, nyinyi msiingilie upande wa nini, upande wa maslahi ya Urusi, huko msiingilie. Kwa hiyo sasa Urusi naye anapaswa kujitafakari kuhusiana na mshirika wake ambaye ni Iran. Lakini mnakumbuka vita vya siku 12 hapa juzi, Urusi hakufanya chochote, ingawa yeye alitoa tu taarifa. Alimpa taarifa na kuwa ajiandae kwa sababu inaonekana kuna shambulio linalokuja. Lakini ukweli ni kwamba pale Israeli kuna Warusi wako pale. Ndio maana unaona inamuiaga vigumu sana Urusi kwenye swala la kulipiza kisasi, isipokuwa tu na mshirika wake huyu ambaye ni Iran. Basi kwa namna hiyo wanakuwa wanapeana taarifa zile za kijasusi, bwana fanya hivi, ufanye hivi, hapa usiende hivi kwa sababu utavamiwa au kwa sababu jambo litakuwa namna hii.
Lakini ndivyo hivyo. Kwa hiyo drones hizi ambazo Urusi amekuwa akizitumia pale Ukraine zimeleta ufanisi mkubwa sana. Hii ni kutokana na ushirika au mshirika mkubwa ambaye ni Iran, ambaye Iran huyu sasa ndio matokeo yake unaona amemsaidia sana Vladimir Vladimirovich Putin. Sasa hapa nilikuwa naongelea upande wa Kharkiv. Kharkiv, Dnipropetrovsk ambako tunaona ndiko Urusi sasa ameendelea kuchukua maeneo. Na unaambiwa katika mkoa huu wa Kharkiv Urusi amechukua maeneo muhimu ambayo zilikuwa ni ngome za Ukraine, maeneo matatu muhimu, na anaendelea kusonga mbele. Ndio maana wanasema Zelensky akiwa anatamba, Urusi yeye anatembeza jaramba. Wakati Putin anasonga mbele, nani Zelensky anasonga ugali. Na kutoboa ni ngumu, labda atoboe maboksi, lakini kiukweli kwenye vita bado mambo si mambo. Na sasa leo hii kupitia hizi drones ambazo Urusi amezitumia pale, amelipua magari, vifaa vya kijeshi vya Ufaransa ambavyo Zelensky alikuwa amepewa kama mojawapo ya njia hizo. Na nilipokuambia kuhusiana na Ufaransa, kisasi cha Ufaransa na Urusi ni kwa sababu ya masuala ya Afrika. Nilivyokuambia hivyo ni kwa sababu nataka uelewe jambo moja. Unakumbuka wale magaidi au kundi la kigaidi ambalo linajulikana kama Tuareg ambalo liko Mali. Na Mali lile kundi unaambiwa lilikuwa linafundishwa na experts hawa kutokea Ukraine, askari kutokea Ukraine ndio walikuwa wanawapa mafunzo hawa magaidi wanaoisumbua Mali ili wapigane na huo utawala wa nini? Utawala wa Mali wa Assimi Goita. Kwa maana hiyo, kwa sababu pale kulikuwa na Wagner, nani Vladimir Putin alipeleka Wagner pale Mali, ndio maana. Kwa hiyo nafikiri unaweza ukaelewa tunavyojaribu kuunganisha doti, kwa nini Mfaransa amekuwa akitaka sana NATO waingie wamsaidie moja kwa moja Zelensky bila kujali mipaka. Alipokuwa anataka vikosi vyake vya Ufaransa viingie pale Ukraine kwa ajili ya kupigana na Urusi. Nafikiri unaweza ukaelewa sasa ni kwa nini Ufaransa amekuwa na hasira hivyo, ni kwa sababu ya maslahi yake kuguswa huku katika mataifa ya Afrika. Asanteni sana wanakuwa Mwafrika, tunawashukuru.